Them a high five. Give another one a high five. Tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now, settle down, settle down, settle down. Show your love for one and only Karis Amariga.
Hello. Greetings from the United States of America. Are you getting the greetings? Look at your neighbor and tell them hello. Unajua nilienda nikajua vitu zingine hatufai kusema. Kama water. Si water, ndugu zangu. Water. Water. Hata mimi siitwi Karis. Karis. So angalia mtu mwambie Karis. Hiyo ni uzuri. Na nilijua kitu moja. We. America mapenzi ni tofauti na hapa. They love, the hierarchy of love ni tofauti. Kitu ya kwanza kupenda ni mtoto. Kitu ya pili umbwa. Kitu ya tatu inchi yako. Kitu ya nne bibi yako. Mwanaume unakuja mahali huku chini, huko chini. Sasa tulifanya mistake, tuko na Butita tunatembea, beshte yetu alikuwa na umbwa ngapi? Mbili. Kamoja kadogo, kingine keusi. Tukaamua tukapigishe walk. Hatujajua Amerika vizuri. Ndio sisi, mawalk, na Butita na umbwa mbili pale. Jamaa akapiga, oh my God, this is a very beautiful family. Hey, mimi sijaitembea tena na umbwa. Hey, mmekaa vizuri. Hey, fiance. Amesema ni wa Uganda. Hey, Uganda. Savour. Thank you. Yeah. Oh, anasema? Nyabo. Wewe uko si utoe mtu Uganda. Wewe wako ako Githurai saa hii. Ndiye amefunga hardware. Mimi siwezi hata hizo shashi. Niache biashara nitawaona Sunday. Na waonaka na makastoma. Na ukae mbele ndio nikujue. Utaenda sasa juu umekuwa hapo umekaa kiti ya mbele, anaenda apigishe picha yako. Ule wa Shashir Hardware. Ni mzuri. Lakini pia wanaume usiwahi pata mtoto kama hujui bei ya diapers. Hey, lakini hapo ndio nilijua if you see a mother please appreciate. If you are a mother here, appreciate yourself. Wanaume kitu moja, usiaienda na bibi yako kwa hiyo maternity ward, delivery room. Hapo ndio utajua bibi yako ni wa lugha gani. Mi all through nimekuwa nikijua niko na msichana mrembo kutoka maeneo ya Ukambani, anaongea vizuri. Oh my God, akibeba acha tuingie juu mimi nimeanza kudilate. Hapo ndio nianza kujua words tofauti. Dilate nini? Nimeanza kudilate, acha tuingie. Oh, akaingia. Sasa niko hapo support. Mwanaume, babe, utatoboa, utatoboa. Ikaanza. Ndio nilijua kumbe huyu hakwangi hata wa Ukambani. Obe baba, obe! Wai setani! Sasa mimi ndio niligeuka nikakuwa shida. Nikamwambia babe, unaongeaje hivi? Toka hapa. Toeni huyu mtu. Toeni huyu mtu. Oh, gaki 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 unatumaliza gaki. Mungu tusamehe. Ilikuwa ni matendo ya sanaa, Baba tusamehe. Acha amalize. Acha amalize, niko, hey babe. Hujaniambia wewe ni Mkisii? Si. Guka ya guka yangu alikuwa ametoka Kisii. I keep on telling you, pain releases the real you. Itakutoa. We. Hawkers wanauzianga watu wa magari vitu za magari. So town utakuwa unatembea, hawker ako na side mirror, ako na zile wiper, ako na air freshener, kazi yake ni kugeza ama uko na gari. Brother, hiyo forehead inakaa ya fielder. Thank you very much. That was my time. Asanteni sana.
Saseni mnakaa poa sana. Unajua kuna hii tabia ya mwanaume, mwanaume anakuita na sauti kubwa, alafu akwambie kitu ya maana. Savour! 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 We bro, nitie Savour, wewe ako na blue. Eh, huyo uko smart. Na si wanaume pekee.
Si wanaume peke, kuna hii tabia ingine ya madem. Unajua kuna kale kitu kinaitwa GIF. GIF ni ka video kadogo ya 6 seconds, wanaekanga status. Unapatanga dem ameweka hapo. Kuna wanaume wamekopi hiyo style. Wanaekanga majifu, wako na dread, wanatoa kina mwasi. Unapata unaingia status, unapata kimwanaume na dread kimeweka pia hikyo. Tuache hiyo tabia. But anyway, kuna vitu zimechange kabisa. Hata mimi nakumbuka back in high school. Unajua kitu ya kwanza high school tulikuwa na promotional list. Ilikuwa list fulani, wanaandika list watu wameenda to the next class. Mkienda new year, mnaenda new year mnapata, unajua machope anakujanga na psych, anaiangalia hapo. Curtis promoted, anaenda. Sisi madanda. Madanda anakuanga na sharp eyes, anaoneana mbali, mbali. Ephantus repeated. Hiyo kitu emumi. So anaangalianga best yake. Justus Amboko, Justus repeated wazi. Justo! Justo! Tume repeat. Enda from 7 ubook corners. But anyway, tumeamua. Unajua kwanza mimi maisha yangu yote I was surrounded na watu madanda. So hata class tulikuwa tunasaidiana. Say exam, lazima tusaidiane. So exam unakuja unasikia, class settle down. Today we have a test. You're going to write a composition about our house. Madanda tuko huko nyuma tunaanza kuandika. Alafu sijui madanda nanga na shida fulani, unaficha ujinga. Uko hapo. So mimi niko hapa, best yangu ako hapa. Ameandika. Tumeandika, tumeandika tukasikia, okay, you should be winding up. Nikachungulia, huyu kijana akatoa. Aki mtoto wa mtu amechora nyumba. Amechora nyumba mpaka kuna kama mtu kanachungulia. But huyo si mbaya. Ephantus. Ephantus naye unajua sana ananga idea, ameandika tu our house is dash, our house is dash, our house is dash. Masentensi nyingi. So atakuwa anajaza tu hapo cute, far. Ingine awesome. Sasa shida ni hii, anaandikanga alafu zinafika hapa mahali zinaanza kumshinda. Inabaki kama nne zinamshinda. Saa mbili anaandika ki Chinese ndio mwalimu asisome. Our house is on hey. Our house is on hey. Zinabaki mbili. Mbili na kushtuanga. Savour. Savour. Big. Spell. BIG. Ya mwisho. Marvelous. Marvelous hajui kuspell. So lazima ajitetee. Marvelous. Nyumba yetu haikuangi hivyo. Let me tell you a secret. Tumeamua kama Churchill family hakuna tribal jokes. Si ni mbaya mazee, si ndio? No tribal jokes kwa hii stage. Unapata mtu anakuja, msanii anakuja hapa, anasema oh, a normal human being anakulanga 3 bags of maize in his lifespan, lakini Mluya anakula 3 lorries. So tumeamua hakuna tribal jokes kwa hii stage. So hiyo ndio ilikuwa ya mwisho, hamtaisikia ingine tena. Anyway, watu wa Central. Watu wa Central shida yenu inakuanga nini? Umeenda kununua kitu kwa duka ya mtu wa Central. Unaenda tuna idea moja, ndanga duka kitu kadogo, naambia kwanza juzi nimeenda asubuhi nikamwambia Baba Karaoke, nilikuwa nataka unisaidie na sabuni ya kufua. Sabuni ya kufua asubuhi na hujakula. Wacha nikwambie kitu kijana. Before ukule, before ufue, chukua hii mkate na maziwa. Tandika yote. Unajua kuna mama kwa hii plot yenu alikosa kukula akaanguka chini. Sitaki uanguke chini. So chukua, kula ndo ufue. Na nikiona ukifua inamaanisha kuna mgeni. Nitakupatia credit, umpigie umuulize ako wapi. Na ukimungoja kulanga noodles, kulanga noodles yote inakuja 275. Unaambia sina 275, mimi niko na 60 bob. Wacha nikwambie kijana Savour. Ndio maana hii kitabu ya deni iko hapa. I'm here to help you.
I'm Arnold Savour. That was my time. Thank you, Nairobi.
Ladies and gentlemen, a big hand, a big hand one more time.
Sergeant Nyakundi. Pigeni makofi akija kutuongelesha.
Nimepepana.
Yes.
Utajua ni mazishi. Unajua sasa hii tuko juu yenu. Yes.
Yes.
Sisi na polisi ni kitu
Moja.
Unajua kitu enye polisi walikuwa natuletea matarau.
Yes.
Ati tukiwa kwa bank polisi wanakaa huko, sisi tunakaa huku. Sasa hii tunakaa nao hivi.
Fully armed.
Fully armed. Polisi tuko nao hivi. Wako na uniform, tuko na uniform. Wako na boots, sisi tuko na boots.
So ni sheria hizo gani unataka kuanzisha, Nyakundi?
Sheria nimekuja nazo hapa. Silikuwa zimeandikwa na Kisungu lakini nikasema upatirishe.
Yes.
Yes, juu sisi na masomo ni kama si unajua. Yes, sitaki kusema sana. Hizi ni bling bling. Yes. Sheria ya kwanza, kutanganya China kwa kitabu. Tutakupika risasi. Tukianza na wewe. Wewe ni mtosi wangu na kuheshimu.
Kweli.
Lakini ni mara mingi na kuchanga uandiki China hapa.
Taandika.
Tunajua China zako ni Daniel Ndambuki.
Yes.
Lakini unakuja hapo naandika kwa kitabu Churchill Show.
Yes. Nitabadilisha.
Utapatilisha.
Kweli kabisa.
Hiyo ni rule number 1.
Ya pili.
Rule number 2.
Kweli.
Hii mambo ya kuhuti. Hao watu wa viti na Temio.
Yes.
Wanakuja wanaanza kuhuti to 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 to. Ukiona tumekaa sana bila kufungua mlango, pita hii barabara yenye watu hupitia hii keti ndogo hii.
Yes. Otherwise.
Otherwise, the more unaendelea kuhuti, the more tunakok.
Yeah. Nikihut unakok.
Ukihut mimi na kok. Tuendelee. Kuna ingine.
Yes.
Mtu anakuja anapisha mlango yako, halafu namfungulia, anakuuliza, naweza ongea na mtu? Mimi ni nani kwani?
Hiyo ni risasi.
Hiyo hata si risasi.
Yeah.
Mtu kama huyo ni pasuka. Ingine, unapata hawa wasichana wanakuja usiku wanakuambia socha good night. Hata kama ni wewe, hiyo si mtego.
Utapatia risasi.
Hao ndio wapatia marisasi, wacha risasi. Alafu ingine ya mwisho ni hizi mambo na pash.
Ya mwisho. Sasa. Yes.
Unajua pash?
Yes.
Hizi saa opo na tundaing, ukiwa na kando tunatundai.
Yes.
Hiyo unapata mtu ananua misinga ngapi?
5.
Alafu chuo anajua mimi ni watchman, sifai nikunywe kitu, wananiletea juice. Wewe ndakurarua hata si risasi.
Sergeant Nyakundi, ladies and gentlemen. Sheria za watchman.
Coming up after the break.
Punguza maji ya ugali eh. Kuna mtu anaenda kwa Mwokozi leo.
ये ब्रेडफोर्ट है।
Five. Kama unamjua, hug your neighbor, hug your neighbor. Wewe unakiswa na wake wawili wewe. Oh boy child. Yeah? And you know guys, of late, tangu nihame Githurai. Hallelujah. Hallelujah. Tuko na watu wa Karen, watu wa Karen, are they in the building? You guy, my guy. These are my new friends, by the way. You guy, my guy. Mabeste wangu sana mababi. Mababi mabeste wangu sana. Mababi waonanga pressure. Sasa shida mimi niliwapelekea idea zetu za mtaani. Mabeste wangu wanakuja, hey, yo, yo, yo. Hey, this jamaa bana. Hey, hey. You guy, my guy bana. This guy. This sleepy guy. So nikawaambia, hey, yo, you guy, my guy. I think I have an idea. We start chomoing money, like this clique of us, and then one of us goes home with the, si mnaijua? Inaitwanga? Merry go?
Huyu ameisema vizuri sana, merry go round. Mademu ndo wanajua hiyo kitu poa, si ndio? So my good friends wanakaa hapa Karen, nikawapea hiyo idea. For the longest time wanakataa. You guy, my guys, we toa tao mbili mbili, you guy, alafu wichanga. Juzi ndo wamekubali. Ah, that idea is dope, you guy. See, we chomoa like 50K each. We chomoa 50 thao, one of us goes with 300 thao. Hapo ndo nilisema, no, you guy, my guy. It's not that much. Normally the limit is we chomoa 1,000. Mimi natoa wapi 50,000 alafu mtu mmoja ashinde na akitoroka? 50,000 haiwezi, I cannot allow that. Hiyo siwezi kubaliana nayo. And of course, the other day, over the weekend, I went kusalimia mam na akanituma na salamu yenyu, mchukue tafadhali. Mchukua salamu ya mam. Pia watu wa ushago, watu wa Matuda wakaniambia niwasalimie sana na hizo mmezipokea. You know, I went home and of course we were there with the whole family. Katoi kanti yangu kadogo, 1 year old, kako hapo. Nika realize watoi wa siku hizi si kama sisi. Katoi ka 1 year. Actually, I think they are 5 years, 5 years old, yeah. 5 years. Wenye wanatoshana hivi ni miaka ngapi? Eh? Hii size ni miaka ngapi? Wanaume tutulie tafadhali, nyinyi hamjui. The ladies, hii size ni 3 years. 4, 3. Mbona wanaume mnang'ang'ana 4 hapa? Mnajua? Okay, I don't know the age. Kalitishia mama yake, mama yake alikataa kupatia kitu, kakaambia mama yake, "Mam, si unipatie ama nitakataa ku breathe." Na kakafanya hivi. Mama yake nikashangaa, anakapiga makofi, "Junior, pumua, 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 usijiue." Nika imagine if I used that threat on my mom, hasingekuwa hapa. Ningekuwa moshari kitabu sana. My mom, ati nimwambie, "Mom, si uniwashe TV ama nitakataa kupumua." Immediately angepiga simu. "Haro, Uncle Ndegwa, mazishi ya mtoto anazikwaga mbele ama nyuma? Mtoto mdogo anazikwa nyuma ya nyumba. Haya, ngoja kidogo usikate shiro. Punguza maji ya ugali. Kuna mtu anaenda kwa Mwokozi leo. Unataka nani aongee kwa mataga yako? Baba yako ama mimi? Cheki mimi, mimi natoka kwa hii nyumba. Mimi hamunipendi kwa hii nyumba. Naenda kukua chokora." Madhangu wako anakubembeleza. Unataka kuwa chokora? Anza na hizo karatasi hapo nje. Anza na hizo karatasi. It was difficult. It was difficult with my mom. And she's watching. It was tough. It was tough. I can see we have international audience. Jambo, welcome to the show. Which country? Kiambu. Oh, sorry. Oh, Canada. Oh, where there is Justin Bieber. I know. Actually, people confuse me with Justin Bieber here. Everybody is like, are you Justin Bieber? I'm like, no, that is not me. So, Justin Bieber, you love Kenya? For here, you know Kenyans? All of us here, we run. All of these people, marathoners. Eliud Kipchoge, my cousin. We run from everything. We even run from poverty. We run from hunger. We also run towards corruption. You've been here for how long? For how long now? 2 weeks. You love Kenya? You like it? Have you been to Githurai? Githurai, Githurai. Mount Kenya, Masai Mara? Also, watembea wapi pengine? Advise them. You guys advise them where they can visit. Where else? Huh? Kayole! Yeah, it's a guy called Khaligraph Jones. Utajuone mazishi. It's called from Kayole, a guy called Khaligraph. Khaligraph is like Jay-Z. Yeah, it's like Jay-Z. He sings, Utajua ni mazishi. Oh, let me translate. You will know it's burial. You will know it's burial. Ama nachoma. Nachoma. Nitoke.
My name is Sleepy David. Has been my time.
Thank you so much, Ndinjei. Oh my goodness. Kutokelezea nayo. Muko fiti? Muko chonjo, muko ngangare? Hata mimi niko sawa, niko sambamba and I'm thanking the Almighty God. I am the only surviving slay queen from Ukambani. And the word Kamba, it is not a lope. It is an abbreviation. K stands for cute. A, and working. MB, beautiful. Ya mwisho A ni silent. Na si maembe ikiiva inakuanga ya yellow. Mandizi pia ikiiva zinakuanga ya yellow. Nisipovaa yellow watajua nje nimeiva. Unajua nilikuwa najivunia sana kukaa single. But saa hii nimeanza kuona two hands are better than one. So nimekuwa nikiangalia people that we can be compatible with. Yaani watu wenye tunaweza tukalime. So kwa mawazo yangu nikaanza kuangalia kwa politics, nikaingia kwa politics kidogo. Kuingia hivi tu kwa politics, nikaona huyu jamaa anaitangwa Moses Kuria. Akanifurahisha. Unajua kitu inanifurahisha na Moses Kuria? Anakuanga mkali. Anakuanga mkali. Na unajua wanawake kuongea tu kweli tunapendanga mtu mkali, mtu anaweza kunyolosha. Ukae laini. So nikaona Moses Kuria tunawezana. Alafu sijui mliona kwa interview venye anafanya ngati akikasirika kwa interview anatoka anaenda anaacha kila kitu. Sio ni advantage. Juu wakati nimepika tu chakula tutamu tuko na nyama na kuna ka avocado. Naanza tu argument kwa meza, ati anakasirika anatoka na kula sote. Lakini nikifikiria tu huyu Moses Kuria nikaangalia nikajiuliza, hata kumbali nipeleke maendeleo kwetu. Nikaona huyu hapana. So nikatoka kwake nikafikiria nikafikiria nikakutana na Kalonzo. Nikaangalia nikaona hii connectivity kwanza itakuwa sawa sana. Yaani ni kama wifi. Unaona penye wifi inashikianga. Strong strength, mnaitanga strength, strong point. Nikaona ni Kalonzo kwa sababu undi ni moja. Lakini nikajaribu kufikiria relationship yetu mimi na Kalonzo. Yaani ni kama iko, alafu ni kama yuko. As in sikuelewa by the way, ama mnaelewa? Sikuelewa, so nikaachana na yeye. Nikaenda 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 nikafikiria nikaona Mbamba. Nikaona Mbamba, nikaangalia Mbamba. By the way, Mbamba anakuanga mpole. He's a man of few words. Nikaona huyu anaweza nipatia peace. So nikaangalia Mbamba 7. Wacha tu Mbamba aitwe Mbamba. Nikaangalia siasa nikaona wacha tu niachane na siasa. Unajua siasa mimi siziwezi. So nikarudisha mawazo hapo Churchill. Nikaona nichukue sheria mikononi mwangu nikaanza kujiangalilia. Nikaanza kujiangalilia, nikajiangalilia. Kwanza ni kuna huyu kijana anaitangwa Smart Njoka, ni mwandi. Ni mwandi, mnamjua? Unajua mnamuonanga mkiwa hapo ama kwa television. Mimi naonananga na yeye hivi ana kwa hata sio ana kwa ana, macho kwa macho. Namuonanga tu hivi. Kwanza ushaona vile anapostingi kwa mapicha, anajua kupost kwa mapicha. Anajua kupost. Kwanza akisema, alafu kwanza nilikuwa na imagine akikuja kwa nyumba niambie, "Zaza." Inanipatia ka feeling kazuri, ka kitu tu. Kwanza unaona vile hiyo pose yake hivi, hiyo. Yaani inanikalianga ni kama nataka kupropose. Lakini nikaangalia huyu Smart Njoka pia nikamuanalyze. Sijui kama ushailialize anakuanga amefungua macho saa zote. Anakuanga ameifungua tu hivi. Hivi. Sasa nikajiuliza, akajaribu kufunga hivyo kidogo si ananiuma nayo. Nikaona hapana, nikamwachana na yeye. Nikaendelea kuchunguza, nikaendelea kuanalyze, nikaona huyu kijana anaitangwa Akukundenja. Akukundenja by the way unajua nilipata ako na qualities zote. He's handsome, he's tall, ako na mbundi size mzuri. Nikamuanalyze kufika kwa kichwa, ai. Sasa nikashindwa anashuka na shuka. Sasa nilijiuliza kwa nyumba wakati tunalala.
Sisi wote tutavaa stocking kwa kichwa. Yaani nikajiuliza who is who? Hai, mimi nikaona hakuna haja ya mwanaume mwenye tunambishania shower cap. So huyo pia nikaondoa. Nikaendelea kuchambua by the way. Nikachambua, nikachambua nikaona Jasper. Jasper. By the way, unajua Jasper? Jasper ni mwandi. Alafu anakuanga na roho safi by the way. He's a very good, ananga mambo mingi, ananga story mob. So unaona vile mpaka anaweka kanywele kake ni ka short and sweet. Yaani alafu anakuanga clean saa yote. Alafu he's handsome. He's not tall, he's a tower. He's a tower. Lakini sana anashindangwa na akiekelea mtoto hapa hivi kwa mambeka, tuseme ati anamumbeba hapa hivi kwa mambeka. Si atapigiwa honi na ndege? Thank you so much guys. Thank you so much.
Right now, give it up for Sami Kioko.
Saseni, kama wewe ni mwanaume umekaa karibu na msichana mrembo, muulize utakunywa nini. Hii tabia ya wanaume kujikausha na mumekuja na wasichana show si poa. And you know, there are some things that happen to us naturally that we cannot explain. Kuna vitu zao tuwapenia zenye huwezi explain. Saa zingine ndio unasikianga mtu amekaa mahali unasikia ati ai, mimi ni kama nimerogwa. Sijui shida yangu inakuanga nini. Like ushaikuwa umekaa kwa matatu, haujalala, you are very sober. Unasikia hata kitu watu wanasema, unaona hata mbele, lakini akili yako haiyuko hapo. Unafai kushukia mahali kama Bomas. Gari inafika Bomas, unasikia makanga ameita, haya, watu wa Bomas. Wewe unamwangalia tu. Anaita tena, nimesema watu wa Bomas ni hapa. Unamwangalia tu hadi makanga anaingia kwa gari, unasikia kuna mzee alisema anashukia Bomas, please, hii ndio stage. Hiyo kitu inakudhi hadi unaamua kuback up makanga. We bana, kama hakuna mtu twende. Wengine wetu tunachelewa kazi. Makanga akigonga gonga gari hivi itoke, ndio akili yako inarudingi. Na juu ulikuwa na kiburi huwezi mwambia asimamishe. Unageukianga tu mwenye ulikuwa umekaa na wewe na sauti ndogo. Ati hey, jameni wamenipitisha. Eh? Kiburi. And I came to realize that Kenyans will love backups. Wakenya tunapenda kusapotiwa mahali hata hatufai. But you know the worst place yenye huwezi patiwa backup na watu ni kwa gari. Ushaona mtu umeingia kwa gari, conductor amekujia pesa, umempea 50 akakwambia hapana, gari ni 100. Mtu atakanga kuongea na sauti kubwa kwa gari, kila mtu akusaidie. No! Tuliingia hii gari mkisema ni 50. Unageukia mwenye ako side, si walisema ni 50? We, si walisema 50? Ukigeuka hii side nyingine, mwenye alikuwa amekaa hii side anatoa 100 safi. Anapeana. Unashikanga na aibu, unaingia kwa mfuko ukinungunika. Hii Kenya tungekuwa united, tungekuwa na deni ya China. Yeah? And you know, like Tanzania, like there was a day I was in Tanzania, hao wasee wako very organized. Unajua Tanzania ukipatia makanga pesa fair, anakwambianga, ah, nashukuru sana. Hata ukishuka anakufuatilia bado. Haya, na ukuwe na siku njema, kwa heri. Huku Kenya makanga akikwambia asanti, hiyo kitu inakusumbuanga ukiwa kwa gari. Inabaki tu uulize, na unaulizanga na ujanja. Ati ai, hapa nimeambiwa asanti, kwani mumelipa ngapi? Kwani mumelipa ngapi? Mumelipa ngapi? Ah, mimi nimelipishwa 30. Makanga, si utanisaidia na hiyo mbao? Eh? Lazima uulizie. And let me teach you one thing. If it ever happens, umeenda kwa mtu, umemtembelea na bahati mbaya umempata ndio anakula. Jifanye huko si chakula ilikuwa umekuja kukula. Akikuwekea chakula mwambie ati ah, mimi hata niko sawa, punguza hii umeniwekea mingi. Ndio muonyeshe huko umekuja kukula. Na kama we ni mtu wa nyumba, ukiambiwa punguza, kama ulikuwa umemwekea mchele na viazi, toa viazi moja. Kama ni mchele na nyama, toa tu nyama kidogo na kastiu. Hiyo ndio kupunguza. Kuna watu hutake advantage ukiwaambia punguza. Wewe ni mtu wa nyumba umekuja pale ati ai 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 ai, ai, utaniua na hii chakula. Punguza kidogo. Anaenda anachukua ile sufuria ilikuwa inapika hiyo chakula kitchen.
Anakuja nayo hadi kitchen na serving spoon. Kwanza akikuangalia, anapiga tatu kubwa kubwa alafu anakuuliza hiyo iko sawa? Kama wewe ni mgeni unakasirikanga unamwambia ai, hapa nitakunywa tu supu. Thank you so much. Sami Kioko, that was my time. God bless you.
Do we have a Doa nyumba in the house? Yeah? Do you have a Doa nyumba in the house? There's a song now they are doing called Machete. I don't know what's the name of that song.
Wanirie thĩinĩ waku wa maica ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro
Now that song, hiyo beat haitaisha mpaka the song ends.
Ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi,
ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega.
ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega.
But that song will go on until for 1 hour. You will wait for that guitar. You know Wakamba tunaanzaga na guitar. You know? Go, go kabisa, enda sasa nikianza. Ni James Mazishi Kilio James Ingram. Hey kifo. Hey kifo. Sasa kifo, how do you even play kifo with that beat? Hapo hapo anaanza kusalimiana hapo. Salimiana 10 akiwa Mlolongo. Sanda. Yeah. Sasa analia. James Ingram, mwana muziki Amerika, aliimba na kizungu, mashabiki kafurahi tena sana. Hiyo wimbo imeisha. Sasa gitaa ya Ngai kule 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 kule. I know Wakambas are the only people akikulipia kuingia kwa club. You know the rest of the tribe wanangoja ulewe, wanakumarinate. Wakamba ukipigwa stamp uingie hapa Mlolongo oka, mnaanza kudansa hata kabla upewe pombe. Utapewa tukipumzika saa ya break. Hakuna. Great, let me introduce you to a star that you all love way back in time and you still love him. He has an amazing story here. Rise up on your feet as I bring on stage one of the first hip-hop Kenyan artists. I know you love him. Give it up for Bamboo! Yeah, yeah, what?
Yeah. Na pia nimekuja na jirani na ameniambia ka story fulani ya vile amejam na story ya serikali.
Yeah, Bamboo! Yeah, what? What? What?
Akasema wasiasa ni wawongo, hawasaidii watu isipokuwa yule Sonko.
What? What?
Nikasema usitegemee watu, watakukanyagia na kwani we ni kiatu.
What? Ah!
Kwangu ni kutegemea Mungu, ndio ukiendelea wanasikianga machungu.
What? Two.
Na mimi nasema meza dawa basi, juu Yesu ndio wamenipatia hii nafasi. Na mimi namfanyia makazi safi, peleka machuki mali chafu katikati.
Yeah.
Na wale wametoka kule ghetto, jua tu you got too much potential.
Twende hivi, twende. Kila mtu. What? Yeah, wapi nduru ya Bamboo? Settle down. Show your love for Bamboo. I know, I know, I know, I know. All of you wanted him to do Usilete Kompe. Let me tell you, he crossed that bridge many years ago. How many years now, bro?
Hey, bana, now it's been maybe 7, 8 years.
7, 8 years.
Zamani sana.
How is it walking in light?
Hey, it's been challenging, but God is with me every step of the way.
Right. Yeah. All right. Amen.
Yeah, man, yeah, man.
By the way, did you know Bamboo is about your sister?
Yeah.
Victoria Kimani's brother.
Yeah.
Yeye ndio mkubwa ama wewe mdogo?
Firstborn, I'm the firstborn.
You're the firstborn. Yeye mdogo wako.
Yeah.
Do you have a new name, by the way?
Abraham Bamboo. I think God gave me another name, nikasema ni Abraham.
Abraham Bamboo. Yeah. Abraham, God of many.
Yeah.
Yeah.
Father of many children.
All right. So do you get tired when people tell you, Bamboo mazesi, you release zingine mbili tatu za?
Yeah, but unajua, yeah, you reach a time where it's time for your destiny now, for your purpose, for the reason why you were born.
Because I know the journey is not easy. Yeah. That's right. Yeah. Right.
Na Maana kati ya demu wangu kwa sababu napenda kama silver badala ya dhahabu. Ubaya mi wanga na jam kama Mwarabu, lakini mi hutoa stress na kalamu na spit kwa mic na inatoka tu vitamu.
Yeah. Yeah.
Hii basi ni story ya demu wangu, sitaki magazeti ziharibu game yangu. Nimekaa na kadem kangu kasupu na mroga tu na mastyle zangu za voodoo, na zilikuwa zina flow tu kama maji. Jamaa akakuja akamsalimia, ati sasa baby umepotea, imekuwa siku.
Niaje?